Uchambuzi wa magazeti asubuhi ya leo. Bonyeza neno subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kuweza kujipatia dondoo za magazeti katika kurasa za mbele.
Hujambo ndugu msikilizaji, ni matumaini yangu ukiwa mzima wa afya leo ikiwa ni Julai 25, 2023 asubuhi, tutaangazia habari kubwa zilizopewa kipaumbele kwenye magazeti nchini Tanzania kwa kuangazia kurasa za mbele na kurasa za nyuma za michezo na burudani. Na leo tutaanza kuliangazia gazeti lako la Mwananchi kwenye kurasa za mbele, linaanza na habari inayosema upungufu wa ardhi unavyotikisa, upungufu wa ardhi unavyokuwa tishio. Hiyo ni habari inaendelea ukurasa wa 4 wa gazeti lako la Mwananchi. Lakini katazo la msajili la zua mjadala. Katazo la msajili la zua mjadala, uhaba wa dola wagusa mafuta nchini, waagizaji wapaza sauti wakitaka serikali iingilie kati kunusuru waziri. Makamba asema changamoto inajulikana na inatafutiwa suluhisho la haraka kuhakikisha hakuna upungufu wa mafuta. Hiyo ni habari inayosema uhaba wa dola wagusa mafuta. Lakini tukiachana gazeti la Mwananchi, tuangazie gazeti lako la Nipashe kwa asubuhi ya leo. Linaanza na habari inayosema anayedaiwa kugonga na kusababisha vifo kwa wafanya mazoezi 6 atiwa mbaroni. Utalii mpya shilingi milioni 5, mnyama anapewa jina ulipendalo. Hiyo ni habari inaendelea kwenye gazeti lako la Nipashe, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kwenye gazeti la Nipashe bado kuna habari inayosema kila saa 10 timbwili katika ndoa 13 nchini. Kila saa 10 timbwili katika ndoa 13 nchini. Ndani ya miezi 10 watoto 18,000 wamekosa malezi kisa wazazi kuachana. Wataalamu wafichua mizizi 19 ya tatizo. Hiyo ni habari inaendelea ukurasa wa 4. Lakini Kinana msibadili viongozi kama mashati. Kinana msibadili viongozi kama mashati. Hiyo ni habari inaendelea kwa kina kwenye gazeti lako la Nipashe. Lakini kuna habari inayosema vifaa vya mawasiliano vyafungwa zimo laini za tuma kwa namba hii. Hiyo ni habari ndani ya gazeti lako la Nipashe inaendelea ukurasa wa pili wa gazeti la Nipashe. Lakini wanyamapori waua watu 1000 nchini. Wanyamapori waua watu 1000 nchini. Waziri awashukia askari mgambo wanapopoka bidhaa. Hao ni mgambo washukiwa wanapopoka bidhaa. Lakini mfugaji aibuka mshindi bajaji kampeni ya CRDB. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe. Lakini tukiangazia kurasa za nyuma za michezo kwenye gazeti la Nipashe, naona kuna habari inayosema Kibu aipa Simba sare Uturuki, Sako auzwa, apiga bao kali dhidi ya wakali wa UEFA Europa Confederation League, Sako aingizia mkwanja mrefu Simba. Lakini Mbappe ageuka pasua kichwa PSG. Mbappe ageuka pasua kichwa PSG. Lakini huko Yanga, Gamondi ahidi Yanga ya kutisha. Huyu ni kocha mpya wa Young Africans. Gamondi ahidi Yanga ya kutisha. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na kwa chana gazeti la Nipashe, tuangazie gazeti lako la Mwanaspoti. Gazeti la michezo na burudani linaanza na habari inayosema Gamondi aleta vita mpya, mastaa watoana jasho mazoezini, Robertinho aanza na Luisi na Onana, kafu ya ibeba Simba kipa Brazili mambo freshi. Lakini fedha za wanariadha za kosa walaji. Hiyo ni habari ndani ya gazeti lako la Mwanaspoti, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Tukiachana gazeti la Mwanaspoti, tuangazie gazeti lako la Wamachinga sauti ya wanyonge, na lenyewe linaanza na habari ukurasa wa mbele inayosema wamiliki maghala ya mafuta wajihakikishia serikali upatikanaji. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Wamachinga. TANAPA yavunja rekodi mapato 2022 2023 baada ya Rais Samia kuitangaza Tanzania kupitia filamu ya Royal Tour, yapanga kukusanya shilingi bilioni 343.8 mwaka wa fedha 2023 2024, yakusanya shilingi bilioni 337 juu ya lengo kukusanya shilingi bilioni 300. Yaja na ubunifu wa utalii kulipia kuwapa wanyama majina. Au ni TANAPA yavunja rekodi 2022 2023. TCRA yafungia vifaa vya mawasiliano 108,395. Majaliwa atoa siku 7 ukarabati wa barabara ya Muhimbili. Hiyo ni habari inaendelea kwa kina kwenye gazeti lako la Wamachinga, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana kurasa za mbele za gazeti la Wamachinga, tuangazie kwenye michezo na burudani. Linaanza na habari inayosema Cedric Kaze kocha mpya mkuu Namungo. Cedric Kaze kocha mpya mkuu Namungo. Kibu Dennis afunga Simba yatoa sare 1-1 Uturuki. Simba ya 9 Afrika, Yanga ya 18 Kafu. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Wamachinga, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na kwa chana gazeti la Wamachinga, tuangazie gazeti lako la Habari Leo kwenye kurasa za mbele. Linaanza na habari kurasa 5 unaosema Samia kuongoza kumbukumbu ya mashujaa. Bandari Dar yavuka lengo tani za mizigo. Uongozi wasisitiza uwekezaji ni muhimu. Wataja sababu kuendelea kwa bandari kimbilio. Hiyo ni habari endelea ukurasa wa 7 wa gazeti lako la Habari Leo. Lakini bado kuna habari inayosema TANAPA jipanga kukusanya bilioni 344. Serikali yahakikishiwa kuwa mafuta ya kutosha. Hiyo ni habari ukurasa wa 7 wa gazeti lako la Habari Leo. Hilo ni sakata la mafuta nchini Tanzania kuweta uhaba. Tanzania yaongoza unafuu data East Africa Community. Lakini ukurasa wa pili kuna habari inayosema mpango waombeeni viongozi wawe na imani. Polisi ya mnasa dereva ajali aliyoua watu 6. Mkutano kuboresha rasilimali watu Afrika kuanza leo. Hiyo ni habari ukurasa wa pili. Lakini bado kuna habari ukurasa wa pili inasema miradi ya trilioni 4.4 kutoka kutoa ajira 16,355. Miradi ya trilioni 4.4 kutoa ajira ya 16,355. Hiyo ni habari endelea ukurasa wa 3 wa gazeti lako la Habari Leo. Lakini kwenye michezo na burudani kwenye gazeti la Habari Leo linaanza na habari inayosema Simba wamuuza Sako Ufaransa. Lakini CECAFA wasichana under 18 kuanza kutimua vumbi leo. Hiyo ni habari ukurasa wa 22. Kafu yataja wawakilishi ligi ya mabingwa shirikisho. Hiyo ni habari endelea kwa kina kwenye gazeti lako la Habari Leo. Lakini Singida Fountain Gate kutambulisha wapya liti. Hiyo ni habari ukurasa wa 23. Na kwa Yanga African Aucho anika siri ya mafanikio Yanga. Aucho anika siri ya mafanikio Yanga. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Habari Leo kwenye kurasa za michezo. Lakini kwenye gazeti la Tanzania Leo kwenye kurasa za mbele inaanza na habari inayosema hoja za mjadala DP World zapata jibu, serikali yaweka wazi faida za uwekezaji. Lakini kwenye kurasa za gazeti la Tanzania Leo kuna habari inayosema kuna mafuta ya kutosha nchini, wamiliki wa maghala wahakikisha serikali, wasema wako tayari kushirikiana na kusambaza. Lakini Samia arejesha kicheko kwa wawekezaji. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Tanzania Leo. Lakini bado kuna habari inayosema propaganda za Chadema za msafishia njia Samia 2025. Lakini Samia kuweka jiwe la msingi ujenzi wa mnara wa Mashujaa. Hiyo ni habari inaendelea kwa kina kwenye gazeti la Tanzania Leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukiachana kurasa za mbele, tuangazie kurasa za nyuma za michezo na burudani. Inaanza na habari inayosema nafasi ya 9 Simba ya ng'ara Afrika, Yanga ya 18 na Mungu ya 70, Kibu noma sare ya 1-1 na Zira. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Tanzania Leo kwenye michezo. Yanga macho ngao ya jamii. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Tanzania Leo. Yanga macho ngao ya jamii, kaze ala shavu na Mungo. Al Hilali ya mtega Mbappe, karate ya vuna medali 45 maziwa makuu. Hiyo ni habari ndani ya gazeti lako la Tanzania Leo kwenye kurasa za michezo. Lakini tukiachana gazeti ya Tanzania Leo, tuangazie gazeti lako la Majira. Inaanza na habari inayosema Mwigulu aikaribisha taasisi ya Uingereza. Waziri Mabula ashushwa mazingira ajali yaliyoua watu 6. Waziri Mabula ashtushwa na mazingira ya ajali iliyoua watu 6. Serikali yahakikishiwa uwepo wa mafuta nchini. Wamiliki wa magara wamwambia Makamba wapo tayari kutoa ushirikiano kuyasambaza maeneo yote yenye uhitaji. Kinana msibadilishe viongozi kama mashati. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Dereva aliyeua watu 6 kujeruhi 16 mbaroni. PM amwakilisha Rais Samia mkutano wa Urusi. PM amwakilisha Rais Samia mkutano. Hiyo ni habari ndani ya gazeti lako la Majira. Lakini bado kuna habari inayosema viongozi wa dini waruke mtego wa kutumiwa kumhamisha Samia. Viongozi wa dini waruke mtego wa kutumiwa kumkwamisha Samia. Hiyo ni habari ukurasa wa 16 wa gazeti lako la Majira. Na tukiangazia kurasa za nyuma za michezo na burudani kwenye gazeti la Majira, linaanza na habari inayosema upinzani wa Simba Yanga kujulikana leo kafu. Kocha wa Yanga atimkia Namungo. Simba yalazimishwa sare ya Uturuki. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Majira, na ndio natufungia usomaji wa magazeti kwa asubuhi ya leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Asanteni kwa usikivu mwema na kwaherini asubuhi.